Gaguti. Karibu sana.
Kagera sijawasikia. Kagera safi! Bado haitoshi. Kagera safi! Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Waziri Selemani Jafo, Waziri wa Nchi TAMISEMI, Waziri Profesa Ndalichako, Waziri wa Elimu, waheshimiwa mawaziri wote, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ali Kakurwa, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Manaibu Waziri, viongozi wote waandamizi wa serikali, lakini bila kuwasahau viongozi wenzangu wa mkoa wa Kagera, popote ulipo, kwa mara nyingine, kamati ya usalama ya mkoa, za wilaya, wakuu wa wilaya, mpunge mkono kwa mara nyingine. Lakini kikubwa zaidi, Mheshimiwa Rais, naomba wana Kagera walioko hapa, kwa niaba ya wana Kagera wengine, hebu piga mkono Mheshimiwa Rais waone. Kagera safi! Mheshimiwa Rais, nitumie fursa hii fupi kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kagera kukukaribisha sana mkoani Kagera, kukukaribisha sana nyumbani. Mheshimiwa Rais, karibu sana. Wote wanafahamu historia kwamba ulitokea Kagera, na wazee wa Kagera wanasema huku ndio nyumbani, Chato unaishi tu, huku ndio nyumbani. Kwa huo sio ujumbe wangu Mheshimiwa Rais, ni ujumbe wa wazee wa mkoa wa Kagera, na naomba niufikishe kama ulivyo, mjumbe hauawi. Mheshimiwa Rais, mimi niruhusu nitumie fursa hii kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kagera kukupongeza sana kwa ushindi mkubwa ulioupata, dhamana ya Watanzania kuongoza katika kipindi cha pili. Hongera sana. Na nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sintashukuru tena kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kagera kwa kazi nyingi za maendeleo zilizofanyika katika mkoa wa Kagera katika kipindi cha awamu ya kwanza. Mheshimiwa Rais, umepata fursa ya kuweka jiwe la msingi katika mradi wa chuo cha ufundi stadi cha VETA wenye thamani ya shilingi bilioni 22. Umezindua shule ya sekondari ya Ihungo ya bilioni 10.9. Lakini Mheshimiwa Rais, katika miradi ya miundombinu ya elimu zimetumika jumla ya shilingi bilioni 57 katika mkoa wa Kagera katika kipindi cha miaka mitano na kazi inaendelea. Tunashukuru sana. Lakini hukutuacha katika elimu peke yake, katika afya bilioni 11.8 tumepata hospitali 4 mpya za wilaya zimejengwa na vituo 17 vipya vyenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 5.9 kwa hospitali za wilaya, bilioni 5.9 kwa vituo vya afya vya mkoa wa Kagera. Lakini Mheshimiwa Rais, kipekee ni kushukuru katika uwekezaji wa elimu, matokeo tumeanza kuyaona. Kwanza, utoro umepungua kwa takriban 3%, lakini ongezeko la wanafunzi limeongezeka kati ya 16% na 30% kati ya shule za awali, shule za msingi na shule za sekondari. Kwa Kagera kazi inaendelea na matokeo Mheshimiwa Rais tunayaona, na ufaulu umeongezeka. Mkoa wa Kagera sasa unafika 88.8% kwa ufaulu wa shule za msingi, lakini ufaulu wa shule za sekondari umefikia 90%. Kwa matokeo haya Mheshimiwa Rais, majibu yake tunaona hapa hapa kabla hata jua halijachwa. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, leo mkoa wa Kagera ni mkoa ambao unafikika kirahisi kwa barabara, kwa maji na kwa anga. Kama ulivyowahi kusema wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais, kwamba unaweza ukatoka Dar es Salaam leo kuja Kagera kwa bajaji kilomita 1450. Ukiamua kwa bajaji unatoka Dar es Salaam na kufika Kagera kwa barabara, mtandao wa barabara za lami. Lakini kutoka Kagera unakwenda nchi zote jirani kwa mtandao wa barabara za lami. Lakini pia uwanja wa ndege bilioni 32 ulishakamilika na wewe mwenyewe uliuzindua. Lakini tunapata safari za ndege kila siku za shirika la ndege la Tanzania. Katika kipindi hichi cha mwezi Desemba tumekuwa na safari 2 kwa siku kutokana na ongezeko la idadi ya abiria na mahitaji ya usafiri wa anga. Kwa pia nishukuru kwa uwekezaji wa shirika la ndege la Tanzania. Mheshimiwa Rais, asante sana. Lakini nitakuwa pia mchoyo wa fadhila Mheshimiwa Rais nisiposhukuru kwa uwekezaji katika usafiri wa majini. Meli ya MV Victoria hapa kazi tu inafanya kazi na kila siku Mheshimiwa Rais, kwa mfano leo asubuhi saa 12:30 meli imetia nanga, abiria 692 wametua Bukoba kutokea Mwanza, na huo ni wastani wa usafiri kwa kila siku. Minimum ni abiria 600 kwa kila siku Wanasafiri kutumia meli kati ya Bukoba na Mwanza kwenda na kurudi. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, na tunatambua kazi inaendelea. MV Mwanza hapa kazi tu inakuja hivi karibuni. Lakini pia usafiri wa meli Mheshimiwa Rais umesaidia sana kuboresha huduma na kushusha bei za bidhaa katika soko la mkoa wa Kagera, lakini kufanya bei za bidhaa za Kagera kwenda maeneo mengine kuwa rafiki, kwa sababu sasa hivi tani moja ya mzigo kutoka Kagera kwenda Mwanza ni shilingi 27,000 kwa tani, wakati kipindi cha nyuma ilikuwa ni zaidi ya shilingi 100,000 kwa malori. Lakini pia imesababisha wenye malori kushusha bei za usafirishaji. Mheshimiwa Rais, yako mengi sana kushukuru kwa mkoa wa Kagera. Naomba nimalizie kushukuru kwa uwepo wa hifadhi mpya tatu ambayo inaufungua ukanda huu wa kaskazini magharibi mwa Tanzania kama eneo lingine la utalii na kufikia lengo la kitaifa kufikia angalau watalii milioni 5. Mheshimiwa Rais, unapoongelea hifadhi tatu, na naomba hasa nigusie hifadhi ya Burigi Chato, ni jambo la kipekee. Eneo lile la misitu ya Biharamulo, Burigi ilikuwa ni eneo korofi kiusalama. Kati ya mwaka 2010 na 2015 tulikuwa na matukio yasiyopungua 124 ya kihalifu ya kutumia silaha katika eneo lile. Lakini leo kwa takriban miaka miwili eneo lile ni salama, ni baridi, liko tayari kuchangia uchumi wa taifa letu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yako. Mheshimiwa Rais, nimalizie. Umeona hali ya hewa ya mkoa wa Kagera. Huu ni mkoa wa kilimo, hatuna changamoto ya chakula na tunatoa ziada. Takriban tunazalisha metric tani milioni 3.9 kwa mwaka za chakula na tunatumia takriban tani 800,000 kwa mwaka. Tunatoa ziada zaidi ya tani milioni 2 kwenye maeneo mengine. Mkoa wa Kagera ongeza kuwa ni mojawapo wa mikoa mitano kwa uzalishaji wa chakula, lakini kwa sababu tu ya hesabu zile hazijakaa sawa kwamba kilo moja ya mahindi ni sawa na kilo 3 za ndizi, ndio tunapishana hesabu hapo, vinginevyo tungekuwa tuko juu. Na mimi sibishani Mheshimiwa Rais, hoja yangu nikiongeza jitihada basi tufanye uzalishaji mara 3 zaidi ili tuwe ndani ya viwango vinavyohitajika kuwa mkoa unaozalisha kwa chakula kwa wingi sana, na ishara tutafanikiwa Mheshimiwa Rais. Nimalizie kwa kusema mkoa wa Kagera upo kazini Mheshimiwa Rais, tunajiandaa kwa kweli kuhakikisha mapinduzi ya uchumi wa mkoa wa Kagera yanakuwa, na hasa katika sekta za ufugaji. Tunazo ranchi 5 mkoa wa Kagera, lakini nikiri Mheshimiwa Rais, hatufanyi vizuri sana kwenye swala zima la ufugaji. Na tutaendelea kupambana kuhakikisha kwamba uwepo wa ranchi 5 za taifa katika mkoa wa Kagera unatoa mchango mkubwa katika uzalishaji wa mazao ya mifugo. Tunafahamu tunazo ziwa Victoria, napo pia hatufanyi vizuri, lakini niwahakikishie Mheshimiwa Rais, tutaongeza jitihada kuhakikisha kwamba sekta hizi za kilimo, uvuvi na ufugaji zinatoa mchango mkubwa sana katika mchango wa uchumi wa taifa letu. Ni matumaini yetu mkoa wa Kagera, Mheshimiwa Rais, utaongeza mchango wake katika pato la taifa katika siku za karibuni, kwa sababu tumejiandaa kuongeza jitihada za Watanzania hasa wana Kagera kufanya kazi. Mheshimiwa Rais, nimalizie kwa kushukuru sana kwa kutenga muda wako na kuwa Kagera siku ya leo. Kwa uelewa wangu Mheshimiwa Rais, hii ni ziara yako ya kwanza ya kufungua miradi mbalimbali ya maendeleo tangu umechaguliwa kwa mara nyingine kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nakushukuru sana kwa upendo huo. Karibu sana nyumbani, karibu sana Kagera. Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki wa Tanzania. Asante Mheshimiwa Rais.
Makofi mengi sana na vigelegele kwa mkuu wetu wa mkoa wa Kagera. Kagera oye! Kagera safi! Hiyo ndiyo Kagera. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ameweza kutupitisha na kutueleza mambo mbalimbali ya maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kabla ya kumkaribisha Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Selemani Jafo.